Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa mtazamaji pamoja na mfuatiliaji wa kanisa la saa 11. Napenda kukukaribisha katika masaa ya jioni. Kama ndio mwanzo wa kujiunga nasi, kama ndio mara yako ya kwanza wa kufuatilia chaneli hii, ni chaneli ya kanisa la saa 11. Nipende kukukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu na masomo yetu yanayokujia kila siku muda wa saa 11. Kwa nafasi hii tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema na ulinzi hadi kutufikisha masaa haya tena ya jioni. Karibuni kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno lake. Leo tukiwa tuna somo la 353 linalosema maoni ya Walter Veith kuhusu utume wa kanisa, ikiwa ni sehemu ya 12. Nipende kukukaribisha popote pale ulipo, ukiwa Kenya, Zambia, popote pale unapoisikiliza sauti hii, napenda kukualika uweze kuungana nasi masaa haya ya jioni. Atakayetupeleka hatua kwa hatua ni Pastor Tura ambaye yuko mkono wa kushoto, nami utakuwa nami mwenyekiti, naitwa Alpha Elia. Basi karibuni, karibuni kwa ajili ya kujifunza. Kabla ya kuendelea, nimkaribishe mtoaji wa somo kwa ajili ya kuwasalimia. Baada ya kuwasalimia, atatukabidhi mbele za Mungu kwa ombi, na baada ya hapo tutaanza somo letu. Karibu Pastor Tura.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni nzuri.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Umetulinda tangu tulipoachana mpaka tena leo tumekutana. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili akatuwezeshe kunena ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya, hata wote wanaotuona wajue kwamba sisi tunangoja kubadilishwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 353 lenye kichwa kinachosema maoni ya Walter Veith kuhusu utume wa kanisa, na hii ni sehemu ya 12, sehemu ya mwisho. Ndio tutaanza somo la 254. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12.
Inasema, walinzi wake ni vipofu, Wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote husema, njooni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Hii inapatikana katika kitabu cha Isaya 56:10 hadi 12.
Asante. Uamsho wa kiroho bado unahitajika. Sikuwepo, nilikuwepo takribani karibu wiki moja na nusu au zaidi. Nilitoka nikaenda Zambia kwa ajili ya juma la makambi. Kulikuwepo na kazi kubwa, bahati mbaya hawakuionyesha kwenye YouTube, lakini kazi kubwa imefanyika huko. Hali niliyoiona inaashiria kwamba uamsho wa kiroho bado unahitajika. Muda, mahali pamoja na mazingira ndivyo vya muhimu hapa. Hakuwezi kuwepo na uamsho wa kiroho baada ya kanisa kutenda dhambi isiyoweza kusamehewa kwa kumuondoa Mungu na mafundisho yaliyo nguzo, na kwa kuzingatia kauli ifuatayo ambayo inadokeza dhambi isiyoweza kusamehewa, kwa sababu tunaagizwa na Mungu tusiliombee kanisa la namna hiyo. Kifanani, mjumbe wa Mungu anasema Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake, basi wewe usiwaombee watu hawa, Yeremia 7:16 na 11:14, wala usiwapazie sauti yako wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Nabii kwa namna hiyo anaeleza dhambi ambazo zilikuwa zimeleta shutuma hii ya kuogofya. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yao hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu. Na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kifanani chake katika siku za mwisho. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kuguswa juu ya dhambi zao au kuamshwa kwa hali yao. Husema mioyoni mwao, kanisa linaongezeka, amani na mafanikio ya kiroho viko katika mipaka yake. Maneno ya nabii yanaweza kutumika vema kwa hawa wanaojidanganya nafsi. Wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Ellen G. White, Second Advent Review in the Sabbath Herald, tarehe 7 mwezi wa 11 1892. Ellen White anazungumza na nani anapozungumza kuhusiana na watu hawa pamoja na watu wangu wanapenda iwe hivyo? Yaani Mungu mwanzoni anawaita watu wangu, wakisha likoroga wakatenda dhambi, anasema pu, watu hawa, maana yake si wangu tena. Namba 2, Ellen White anawazungumzia akina nani katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211, anaposema kwamba walinzi ambao ni mbwa bubu wanahubiri amani amani na hawatapata tena kuionyesha nyumba ya Yakobo dhambi zake. Tatu, anawazungumzia akina nani anaposema wanasema mioyoni mwao kanisa linastawi, amani na ufanisi wa kiroho vipo ndani ya mipaka yake. Wanapoona wanajenga vile vimajengo, viuniversity, vihospitali, wanasema kanisa linafanikiwa. Lakini Mungu anaangalia mambo mengi zaidi, ni mambo ya kiroho. Namba 4, Anazungumza juu ya kina nani anaposema nafsi zao zafurahia machukizo yao, kwa kuzingatia ukweli kwamba viongozi wa kanisa hawatakubali machukizo yoyote kuwa ndani ya kanisa. Yaani wao husema kanisa haliko katika ukengeufu. Namba 5, je, anawarejelea watu kama vile Veith na Andrew Henriquez ambao hawatafundisha kuwajibika kishirika kwa ajili ya uasi? Je, huo ndio ujumbe wa amani amani? Wanahubiri wanaonekana kuwa charismatic preachers, lakini angalia substance, ukweli uko wapi? Hakuna. Wanaleta ujumbe unaopendwa na watu ambao hawaamshi hisia zao juu ya dhambi. Siku moja muda wa saa 6 mchana nilikuwa nikiandika juu ya kazi ambayo ingeweza kufanyika katika baraza kuu la mwisho la mwaka 1901 endapo watu walioaminiwa katika nafasi zao wangefuata mapenzi na njia ya Mungu. Wale ambao wamekuwa na nuru kuu hawajatembea katika nuru hiyo. Mkutano ulifungwa na mapumziko hayakubainishwa. Watu hawakujinyenyekeza mbele za Bwana kama walivyopaswa kufanya, na Roho Mtakatifu hakutolewa. Last Day Events, ukurasa wa 57 aya ya kwanza. Nilikuwa nimeandika hata hivyo mambo mengi sana wakati nilipopoteza fahamu, na ilionekana kama nilikuwa nashuhudia tukio huko Battle Creek. Last Day Events, ukurasa wa 57 aya ya pili. Tulikuwa tumekusanyika katika ukumbi wa hema. Sala ilitolewa, wimbo ukaimbwa na sala ikatolewa tena. Dua ya dhati kabisa ilifanywa kwa Mungu. Mkutano huo ulidhihirisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Last Day Events, ukurasa wa 57 aya ya 3. Hakuna aliyeonekana kuwa na kiburi sana kiasi cha kushindwa kufanya maungamo ya kuomba toba kutoka moyoni. Na wale walioongoza jukumu hili walikuwa ni wale walio na mvuto, lakini hawakuwa na ujasiri wa kuungama dhambi zao hapo awali. Last Day Events, ukurasa wa 57 aya ya 4. Mkutano wa mwaka 1901 ulikuwa na uwepo wa Mungu kwa sababu Ellen White alikuwepo, lakini hawakuifanyia kazi taarifa ya kamati ya watu wachache ambapo yeye pia alikuwa ni mjumbe. Kulikuwa na furaha ya namna ambayo haikuwahi kusikika katika hema. Last Day Events, ukurasa wa 57 aya ya 5. Walifurahi na wakaamua kumchagua mfalme katika mwaka uliofuata wa 1903, yani president ambaye ni Daniels, lakini viongozi hawawaambii hilo katika kuchagua kauli ambazo walizipenda kutoka kwa Ellen G. White. Kisha nikaamka kutoka katika njozi na kwa muda sikuweza kutambua nilipokuwa. Kalamu yangu bado ilikuwa ingali mkononi mwangu. Maneno yalitamkwa kwangu, hivi ndivyo ambavyo ingelikuwa. Haya yote Bwana alikuwa akiyasubiri ili awafanyie watu wake. Mbingu yote ilikuwa nasubiri uwepo wa neema. Niliwaza ni wapi tungelikuwa kama kazi kamili ingefanyika katika baraza kuu lililopita. Testimonies for the Church Volume 8 kurasa 804 hadi 104 hadi 106 ya Januari 5, 1903. Last Day Events ukurasa wa 57 aya ya 6. Nimevutiwa sana matukio ambayo yamekuwa yakipita mbele yangu hivi karibuni nyakati za usiku. Kulionekana kuwa na mchakato mkubwa. Kazi ya uamsho ilisonga mbele katika sehemu nyingi. Watu wengi walikuwa wakienda sambamba, wakiuitikia wito wa Mungu. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa 515 ya mwaka 1913. Kutoka kwenye ujumbe wa kwanza wa Ellen White kwa kikao cha Baraza Kuu wa mwaka 1913, Last Day Events, kurasa wa 58 aya ya kwanza. Waadventista wengi wataitikia wito wa mwisho wa kilio cha usiku wa manane. Ellen White anasema kwamba kutakuwa na uamsho wa utauwa wa zamani katika makanisa yote.
Lakini hiyo haitabadilisha hatima ya ushirika wa mchakato mpya ambao unazidi kuwa na nguvu zaidi katika uasi hadi Yesu atakapokuja na ukapata utimilizo mwingine halisi wa Ezekieli 9. Na hii ndiyo sababu hakuna mmoja wa viongozi wakiwemo Walter Veith na Andrew Henriquez wanaofundisha tamko linalohusiana na maelezo ya Ezekieli 9 kuanzia kanisani kwake na patakatifu pake, kwa sababu kauli hiyo inapingana kabisa na kauli nyingi pendwa zilizotajwa hapo juu pamoja na mafundisho ya Mungu ya Ezekieli 9 katika Biblia. Je, Ezekieli 9 itaandikwa upya pale ambapo kanisa litatubu katika ulimwengu kwa ajili ya machukizo yafuatayo na kuanza kufundisha ukweli juu ya ukengeufu huu? Ndipo tunapaswa kurudi kanisani, bali ni mpaka haya yatimizwe. Na mshale wa saa unaenda wapi? Mbele tu, hauwezi kurudi wapi? Nyuma. Namba 1, mtazamo wa mpinga Kristo juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo. Huo ni mtazamo walio nao, ni mtazamo wa mpinga Kristo, ambapo sio rahisi kuifikia ile nguvu ya kushinda dhambi. Namba 2, mtazamo wa mpinga Kristo juu ya uungu, wanaweka pale utatu mtakatifu. Namba 3, uhusiano wa kiekumene na Babeli, wanachangamana kwenye mikutano yao. Namba 4, kutougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, yaani wameona mambo ni kawaida tu. Namba 5, kuacha kuionyesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake. Hivi utapataje uamsho bila hilo? Yaani we huonyeshi watu dhambi zao, utategemeaje uamsho? Namba 6, kutokukubali ukengeufu wowote wa viongozi wa kanisa. Namba 7, kuwafanya mashoga kuwa viongozi, yaani wanachukua watu wanaofanya wale mashoga wanaofanya kuwa viongozi. Haya ni baadhi tu ya machukizo mabaya zaidi. Uvumilivu wa Mungu kwa watu wake. Kanisa limeshindwa kwa huzuni, limeshindwa kuyafikia matarajio ya mkombozi wake, na bado Bwana mwenyewe hajajiondoa kutoka kwa watu wake. Yeye bado anawavumilia, si kwa sababu ya wema wowote unaopatikana ndani yao, bali ili jina lake lisidharauliwe mbele ya maadui wa kweli na haki, ili washirika wa shetani wasipate ushindi katika kuwaharibu watu wa Mungu. Amewavumilia kwa muda mrefu katika upotovu wao, kutokuamini na upumbavu wao. Kwa ustahimilivu wake wa ajabu na huruma zake amewapa utiifu. Ikiwa watayazingatia maagizo yake, atasafisha mielekeo yao ya uovu, akiwaokoa kwa ajili ya wokovu wa milele na kuwafanya kwa ushuhuda wa milele wa uwezo wa neema yake. The Signs of the Times, Novemba 13, 1901, Last Day Events, ukurasa wa 58 aya ya 2. Kauli mpya ya mchakato mpya inasema kumuondoa nani? Mungu. Wamemuondoa Mungu, na kama wanamuondoa Mungu, nani anakuwa pale? Shetani. Mambo muhimu ya kuzingatia sana kuhusiana na muda, mahali pamoja na mazingira, na hiyo kauli iliyopo hapo juu. Nimeeleza mara nyingi jinsi kanisa linavyotenda dhambi isiyoweza kusamehewa kulingana na Yeremia 11:9 mstari wa 11:9 hadi 15. Mungu anaposema watu wasiombewe tena, hiyo inaashiria dhambi isiyosamehewa. Maelezo katika kipengele cha kifanani yanaitabiri dhambi isiyosamehewa kama ilivyo katika Isaya 8:9 hadi 12, kwa sababu kanisa lilijihusisha na kuungana na ushirika wa Babeli, yani ushirika wa wachungaji, ambapo wachungaji wengi wa SDA wamehudumu kama marais wake. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo langu hapa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Inawezekana hali kuwa hivyo hata katika eneo lako pia, kwa sababu shetani anaongoza huo upotoshaji kwa wachungaji wa SDA, na kwamba hilo limeweza kuwapumbaza wanapoingia kwenye yale mamikutano yao ya kiekumene, eti sisi wote tunamwabudu Kristo mmoja, wanadhani kwamba wanahubiri Injili, kumbe ndio wamepotea.
Tunarudia tena hapa kifanani kwamba Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake, basi wewe usiwaombee watu hawa. Yeremia 7 mstari wa 16 na 11 mstari wa 14. Wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Nabii kwa jinsi hiyo anaeleza dhambi ambazo zilikuwa zimeleta shutuma hii ya kuogofya. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kifanani chake katika siku za mwisho. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kuguswa juu ya dhambi zao au kuamshwa kwa hali yao. Husema mioyoni mwao, kanisa linaongezeka, amani na mafanikio ya kiroho yao katika mipaka yake. Maneno ya nabii yanaweza kutumika vema kwa hawa wanaojidanganya nafsi. Wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Ellen G. White, Second Advent Review and Sabbath Herald, tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1890 na mwaka 1882. Kifanani cha Ezekieli 9 hakitarudiwa kuandikwa tena. Tunapaswa kukumbuka kwamba kanisa hata liwe dhaifu na lenye kasoro ndilo chombo pekee duniani ambacho Kristo ameweka heshima yake kuu. Analitazama kwa huruma daima na kuliimarisha kwa Roho wake Mtakatifu. Selected Messages Volume 2 kurasa 396 ya mwaka 1902 na Last Day Events ukurasa wa 58 aya 3. Kudhoofika na kuwa na kasoro hakujumuishi ukengeufu wa dhambi za wazi, kwa maana Ellen White alisema wenye dhambi za wazi wanapaswa kutengwa na kanisa. Kristo amefundisha kwa wazi kwamba wale wanaodumu katika kutenda dhambi za wazi lazima watengwe na kanisa. Ellen G. White, Christ's Object Lessons, ukurasa wa 71. Swali ni moja, kama president ndio ring leader, ndio kiongozi mashuhuri katika kutenda dhambi, tunafanyaje? Jukumu ni moja, ama ukamfute ushirika, na kama una ubavu wa kumfuta ushirika, lifute kanisa kama hilo toka katika akili yako, maana kinara cha star kiongozi ameshazimika, hakuna jema lolote litakalotoka huko. Na mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, majina ya wale wanaotenda dhambi na kukataa kutubu hayatakiwi kubakizwa kwenye vitabu vya kanisa, ili watakatifu wasije wakajibika kwa matendo yao maovu. Wale wanaofuata njia ya uasi wanatakiwa kutembelewa na kufanyiwa kazi, na kama hatimaye wanakataa kutubu, wanatakiwa kutengwa kutoka katika ushirika wa kanisa sawa sawa na taratibu zilizowekwa katika neno la Mungu. Manuscript Releases Volume 11 kurasa 208 aya 3. Kama kiongozi huwezi kumfuta ushirika toka saa 6 za mchana, wafute kwenye nini? Kwenye akili yao, abudu mwenyewe nyumbani. Hata hivyo ibada ya nyumbani na baraka kubwa kuliko haya makanisa makubwa makubwa ambapo nitende dhambi nisitende dhambi hakuna anayejali. Mungu hufanya kazi pamoja na wale walio waaminifu kwake. Bwana Yesu atakuwa siku zote na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima, aliuondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapatia mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni hii na kila tawi la kazi yake. Last Day Events ukurasa wa 59 aya kwanza.
Wakati kanisa linapothibitisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Mungu, bila kujali nafasi yao kubwa walio nayo au wito wao mtakatifu wa juu, Bwana hawezi kufanya kazi nao. Hatimaye wengine huchaguliwa kuchukua majukumu muhimu, lakini kama hawa baadaye hawatengenezi maisha yao kwa kuacha kila jambo baya, kama hawatengenezi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na wasipotubu atawaondoa kutoka kwenye sehemu yao na kuwafanya kuwa kitu cha aibu, au anafanya kuwa kitu cha kudharauliwa. Manuscript Releases Volume 14 ukurasa wa 102 ya mwaka 1903. Last Day Events ukurasa wa 59 aya ya 2. Kuhukumiwa kulingana na nuru uliojaliwa. Sisi ni Wasabato na nuru yote, hukumu yenu ni kubwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato linaenda kupimwa katika mizani ya patakatifu. Litahukumiwa kulingana na upendeleo na fursa ambazo limekuwa nazo. Ikiwa uzoefu wake wa kiroho haulingani na fursa ambazo Kristo kwa gharama isiyo na ukomo alilijalia, na ikiwa baraka zilizotolewa hazikuliwezesha kuifanya kazi iliyokabidhiwa, juu yake itatamkwa sentensi, umeonekana umepungua. Litahukumiwa kulingana na nuru lililopewa na fursa zilizotolewa kwake. Last Day Events ukurasa wa 59 aya 3. Mawaidha mazito ya onyo yalidhihirika katika uharibifu wa vituo vilivyopendwa sana, yani the Battle Creek Sanitarium Clinic, taasisi kubwa na inayojulikana zaidi ya Waadventista ulimwenguni. Iliteketezwa kwa moto mnamo Februari 18, 1902. Hii ilifuatiwa na uharibifu wa Review and Herald Publishing Association pia kwa moto mnamo Desemba 30, 1902. Kwa ajili ya huduma anatuambia, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Ufunuo 2:5, Last Day Events ukurasa wa 60 aya ya kwanza. Ni mpaka pale kanisa ambalo linatiwa chachu ya uasi wake lenyewe litakapotubu na kuongoka, la sivyo litakula matunda ya matendo yake lenyewe hadi litakapojichukia lenyewe, litakapopinga uovu na kuchagua yaliyo mema, na litakapomtafuta Mungu kwa unyenyekevu wote na kufikia mwito wake mkuu katika Kristo, na kusimama juu ya jukwaa la ukweli wa milele, na kwa imani kuyashikilia mafanikio yaliyotayarishwa kwa ajili yake, ndipo litakapoponywa. Litaonekana katika uzuri na usafi iliyopewa na Mungu, na pale ambapo linajitenga na mitego ya kidunia na kuonesha kwamba ile kweli imeliweka huru kweli kweli, hapo ndipo washiriki wake kwa hakika watakuwa wateule wa Mungu na wawakilishi wake. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 247 hadi 251 ya Aprili 21, 1903. Last Day Events ukurasa wa 60 aya ya 2. Maelezo ya hapo juu yaliandikwa mwaka 1903. Wakati huo Ellen White alisema kwamba kanisa lilikuwa linaburudishwa na Roho Mtakatifu na lilikuwa bado halijafanya dhambi isiyoweza kusamehewa. Lakini katika ukurasa wa 250 wa Testimonies for the Church Volume 8 analiita kanisa kuwa ni kahaba. Kwa hivyo inaonekana kuburudishwa hakukudumu kwa muda mrefu, yani mvua za masika hazikuendelea muda mrefu. Kwa nini? Watu walichagua dunia mapema. Historia ya Israeli ni onyo kwetu. Katika siku hizi za mwisho, watu wa Mungu watakabiliwa na hatari zile zile kama zilivyokuwa katika Israeli ya kale. Wale ambao hatapokea maonyo ambayo Mungu anayatoa wataanguka katika hatari zile zile kama zilivyowapata Waisraeli wa kale, na wakakosa kuingia katika pumziko kwa kutokuamini.
Israeli ya kale ilipatwa na majanga kwa sababu ya mioyo yao ambayo ilikuwa haijatakaswa na kutokukabidhi nia zao. Kukataliwa kwao katika kipindi cha mwisho kama taifa kulitokana na kutokuamini kwao wenyewe, kujiamini kupitiliza na kutokutubu, uzubaifu wa akili pamoja na ugumu wa moyo. Katika historia yao tunapata ishara ya hatari iliyoinuliwa mbele yetu. Last Day Events ukurasa wa 60 aya ya 3. Ngoja nitoe ufafanuzi. Walter Veith ameonyesha dhahiri kutokuamini kuhusu ukweli wa uungu, asili ya Kristo na majukumu yetu mengi tofauti na jumbe za malaika watatu, kama vile kuugua na kulia kwa sauti kwa ajili ya machukizo yote, ambapo kama hayo yangalifanyika yangelimgharimu sifa za huduma yake. Yaani ana kanyumba kazuri, analipwa na kanisa. Sasa akitaja dhambi hizo moja kwa moja, anasema itamgharimu kiti chake, cheo chake, na itamgharimu maisha yake. Ni nani yuko tayari kubeba msalaba? Watu kama Andrew Henriques, Walter Veith hawako tayari, maana wao tayari wamefika wapi? Mbinguni. Imebaki ni ujumbe charismatic preachers, ujumbe wadanganya toto jinga liende jehanamu, wakati na wao wenyewe hawaingii mbinguni. Nyumba wa Mungu anasema, ndugu zangu, angalieni asiwepo miongoni mwenu mtu mwenye moyo mwovu usioamini, unaojitenga na Mungu aliye hai, kwa kuwa tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishikamana tu kwa uthabiti na tumaini letu la kwanza hadi mwisho. Waibrania 3:12 na 14, barua ya 30 ya mwaka 1895 na Last Day Events ukurasa wa 61 aya ya kwanza. Kanisa katika vita si kamilifu. Kuna the church militant, hilo sio kamilifu. Kanisa katika nini? Vita. Namba 2, kuna the church triumphant. Kanisa katika nini? Ushindi. Kanisa katika ushindi ni wale Wakristo ambao wamefikia kiwango cha juu sana na daima wako kwenye kanisa la SDA. Kwa nini? Wanaona mambo kama mbingu zinavyoyaona. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kanisa katika vita sio sawa na kanisa katika ushindi, na dunia sio mbinguni. Kanisa limefanyizwa na wanaume na wanawake wenye madhaifu, wasio wakamilifu, ambao ni wanafunzi tu katika shule ya Kristo, wanaopaswa kufundishwa, kuadabishwa na kuelimishwa kwa ajili ya maisha haya na ya wakati ujao, yaani maisha ya kutokufa. The Signs of the Times, Januari 4, 1883 na Last Day Events ukurasa wa 61 aya ya 2. Ellen White alisema watenda dhambi za wazi wanapaswa kutengwa na kanisa ikiwa hawatajirekebisha. Kukosea na kutokamilika hakupaswi kulinganishwa na ukengeufu wa dhambi za wazi za mpinga Kristo. Kanisa katika vita haliwezi kufundisha makosa ya uasi kwa kuwa linaupigania ukweli. Ikitokea kanisa katika vita linaweza kuwa la mpinga Kristo, basi sote tunapaswa kurudi wapi? Babeli. Yesu pamoja na wafuasi wake kamwe wasingeliweza kujitenga. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo. Nasikia jamani, walikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa wa 48. Paulo aliondoka na kujitenga. Matendo 19:8 na 9 anasema hivi, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akiojana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, Akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Naye mjumbe wa Mungu anaongezea hivi, akihofia kwamba imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana pamoja na hawa wapinzani wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kuwakusanya wafuasi katika kundi la pekee. Acts of the Apostles ukurasa 285 hadi 86. Waacheni, ikiwa Mungu ana nuru yoyote mpya ya kuwasiliana nao, atawawezesha wateule wake na wapendwa wake waifahamu, bila wao kuruhusu mawazo yao kupata elimu kupitia kuwasikiliza wale walio katika giza na upotovu. Early Writings ukurasa wa 124 aya ya pili. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, nalionyesha umuhimu wa wale wanaoamini kwamba tuna ujumbe wa mwisho wa rehema, kuwa tumetengwa kutoka kwa wale ambao siku kwa siku wanabugia makosa mapya. Naliona kwamba si mdogo wala mtu mzima anayepaswa kuhudhuria mikutano yao, kwani ni vibaya kuwatia moyo wakati wanafundisha makosa yaliyo sumu ya kufisha kwa roho na kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mivuto ya mikusanyiko kama hiyo siyo mizuri. Kama Mungu ametuokoa kutoka katika giza kama hilo na makosa, tunapaswa kusimama imara katika uhuru ambao ametupatia na kufurahia katika ukweli. Mungu hafurahishwi na sisi wakati tunapokwenda kusikiliza makosa pasipo kulazimisha kufanya hivyo. Kwani kama hajatutuma katika mikutano hiyo, eti unaenda kwenye makusanyiko yao na makwaya kwa yao, asema ambapo makosa yanaingizwa moyoni kwa nguvu kwa watu na uwezo wa utashi, hatatutunza. Malaika wanaacha kazi yao ya kutulinda na tunaachwa katika mashambulizi hatari ya adui, kuingiziwa giza na kudhoofishwa na yeye na nguvu za malaika wake waovu, na nuru inayotuzunguka inanajisiwa na giza. Early Writings ukurasa wa 124 aya ya 3. Mjumbe wa Mungu anamalizia akisema, naliona kwamba hatuna muda wa kupoteza kwa kusikiliza hekaya. Mke wangu mrembo, nilikuwa Marekani. Mawazo yetu yasigeuzwe kwa namna kama hiyo, bali yajazwe na ukweli wa leo. Early Writings ukurasa wa 125. Hadithi za uongo za wapinga Kristo zinafundishwa katika kila kanisa la mchakato mpya, kwa sababu wote wanawajibika kiushirika kwa ukengeufu wa kanisa. Walter Veith anatuambia usiwasikilize hao kondoo wanaolia ambao ni wana matengenezo, lakini anakuagiza kwa uthabiti kuweka gundi kwenye kiti cha mchakato mpya linalofundisha ukengeufu wa mpinga Kristo. Sema hata kama huna uwezo wa kusema neno kwa wale wanaofanya kazi katika kanuni za kimakosa, waache. Kujitenga kwako na ukimya vinaweza kunena zaidi kuliko maneno. Nehemia alikataa kushirikiana na wale ambao hawakuwa wakweli katika kanuni na hangeruhusu watendakazi wake kushirikiana nao. Upendo na hofu ya Mungu vilikuwa ndiyo ngao yake. Thubutu kuwa kama Danieli, thubutu kusimama peke yako. Hivyo kama alivyofanya Musa, utastahimili kumwona yeye asiyeonekana. Lakini waoga na wakimya wanakaa kimya mbele ya washirika waovu. Wakati unasikiliza mikakati yao, hukufanya moja pamoja nao. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Review and Herald Volume 4 kurasa wa 42. Haya, tuangalie makanisa juu ya maandiko juu ya makanisa ya nyumbani. Hatutaki kwenda kwenye mikutano yao. Salia hata nyumbani ukiwa mmoja, au salia chini ya choo. Usikanyage kwenye makanisa ya nini yao. Hata hivyo, Uamsho wa mwisho tunarejea Efeso. Efeso walisalia wapi? Nyumbani. Na sisi itabidi tusalie wapi? Nyumbani. Kwa nini? Imani yetu iliyotolewa kwanza kwa watakatifu haikubaliwi na imani ya dunia ya kiekumene ya Utatu Mtakatifu. Nisomee Matendo 16 mstari wa 32.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Matendo 16:34.
Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Matendo 16:40.
Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakafariji wakaenda zao.
Wakawafariji wakaenda zao. Matendo 18:7.
Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusito, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi.
Nyumba yake ni mpaka na sinagogi, lakini anasalia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Haendi kwa hao waliokengeuka. Warumi 16 mstari wa 4 na wa 5.
Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Kanisa lililo katika nyumba Kanisa sio lile jengo mnaloliweka hapo na kusema kanisa la SDA.
yao.
Kanisa ni mimi na wewe. Endelea.
Nisalimieni Epaineto, mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Wakorinto wa kwanza 1:11.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Keloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Wakorinto wa kwanza 16:15.
Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefano, kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu.
Na Wakorinto wa kwanza 16:19.
Makanisa ya Asia wawasalimu, Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao.
Na kanisa lililoko ndani ya nyumba Kwa hiyo kanisa ni wale washiriki waliokuwa wanahudhuria pale.
yao.
Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani. Wakati wavulana na wasichana walipolindwa kutoka katika alfa ya uasi katika kanisa, ni nini walikifanya na wapi walikusanyika kwa ajili ya ibada? Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani katika alfa ya uasi anasema kuna tumaini dogo katika upande mmoja. Wachukua wavulana wasichana na waweke mahali ambapo watakuwa na mahusiano madogo na makanisa yetu kadri inavyowezekana. Basi kiwango kidogo cha utauwa kilichopo siku hizi hakitachachusha mawazo yao ya kile kinachomaanishwa kuwa Mkristo. Manuscript Release ya namba 995 kurasa wa 5. Ndugu na dada Haskell wamekodisha nyumba katika mojawapo ya sehemu bora za mji na wamekusanya familia ya wasaidizi ambao siku kwa siku huenda nje kutoa masomo ya Biblia, wakiuza makaratasi yetu na kufanya kazi ya umisionari wa tiba. Wakati wa saa ya ibada, watendakazi husimulia uzoefu wao. Masomo ya Biblia daima huendeshwa nyumbani, na wavulana na wasichana waliounganishwa na utume hupokea mafunzo kamili ya vitendo katika kuendesha Biblia Yasema na katika kuuza machapisho yetu. Bwana amebariki kazi zao. Idadi kadhaa wamepokea ukweli na wengi wengine wamevutiwa sana. Review and Herald, Septemba 7, 1905, Evangelism ukurasa 108. Hayo ni mashauri ya Ellen G. White kwamba wakati wa alfa ya uasi aliwaambia msiende huko kwa sababu madaktari wa tiba akiwemo Dr. Harvey Kellogg walikuwa wanafundisha alfa ya uasi ambayo ilikuwa na athari kubwa kwa washiriki. Hebu niambie leo juu ya omega ya uasi ambapo viongozi maprofesa kutoka vyuo vya theolojia ndio wanayoyafundisha. Tunatakiwa kwenda huko? Kaa mbali nao. Hakuna jema lolote litakalotoka ndani ya SDA. Maandiko yanathibitisha kwamba wataendelea kuasi na kushamiri katika uasi na uovu mpaka Yesu mwenyewe atakaposhuka ndiye atakayewakomesha. Asema kanisa liko katika hali ya Ulaodikia. Uwepo wa Mungu haupo katikati yake.
Notebook Leaflets ukurasa wa 99. Hali ya kanisa inayowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inazungumzwa kuwa ni kama hali ya Laodikia. Ellen G. White, Review and Herald ya tarehe 19 mwezi wa 8 1890. Kanisa liko katika hali ya Laodikia, uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Notebook Leaflets ukurasa wa 99, Last Day Events ukurasa wa 49. Mpaka mwisho wa wakati uwepo wa Roho Mtakatifu utadumu kuwepo katika kanisa la kweli. Ellen G. White, Acts of the Apostles ukurasa wa 55. Tuanze kuchambua. Namba 1, nalionyesha kwamba wale wanaojaribu kumtii Mungu na kuzitakasa roho zao kwa njia ya kuitii ile kweli, hao ndio watu wa Mungu, si ndio jamani? Waliochaguliwa na Mungu, Israeli wake wa sasa. Testimonies for the Church Volume 2 kurasa 109. Namba 2, hakuna kanisa lingine isipokuwa mkusanyiko wa wale ambao wana neno la Mungu na wametakaswa au wanatakaswa nalo. Waadventista baada ya kuona kwamba makanisa yameukataa ushuhuda wa neno la Mungu, hawakuweza tena kuyaona kuwa yanaliunda kanisa la Kristo. Inatoka katika Spirit of Prophecy Volume 2 kurasa 237. Namba 3, Mungu analo kanisa. Sio kanisa kuu la dayosisi, wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake. Kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache. Hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa. The Upward Look kurasa 315. Kanisa ni nani na nini maana ya kanisa? Kanisa ni wale wanaojaribu kumtii Mungu na kuzitakasa roho zao kwa kuitii ile kweli, wale walio na neno la Mungu na kutakaswa nalo, watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Hilo ndilo kanisa. Mengine yote ni madangulo, hata kama yana majengo mazuri. Na hapa mjumbe wa Mungu anatoa unabii juu ya Alfa na Omega ya uasi anaposema adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Anajibu, kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Kwa mfano, siku 1000 za kuvuna, 1000 days of reaping, Harvest 90, global penetration, na kila siku anatoa mikakati mikakati. Hiyo yote ni mikakati ya kishetani. Kwa sababu gani? Mungu ameshaondolewa. Hii mikakati ya kibinadamu inaleta mashetani tu kanisani. Asema Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito. Hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Yani, nobody will be able to stand in the way of a new movement.
Mchakato ambao umemuondoa nani? Mungu. Uwe nani uwe nani, hata ukasema nitalifanyia matengenezo hili kanisa la SDA, unapoteza muda wao, kwa sababu aliyoongea na Mungu anasema kwamba hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Maana yake huo mfumo ni mfumo wa mnyama, huwezi kupigana mnyama ukamshinda. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba ingetowesha jengo. Ni nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo? Tunazo Biblia zetu, si ndio jamani? Tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Ellen G. White, Selected Messages, Volume 1, ukurasa 204 na 205. Baadhi ya watu wanaonekana kufikiri kwamba wanapoingia tu kanisani matarajio yao yatapata kutimizwa na kutana na wale walio safi na wakamilifu tu. Wanabidii katika imani yao, na wanapoona madhaifu kwa washiriki wa kanisa husema, tuliuacha ulimwengu ili tushirikiane na watenda mabaya, lakini maovu yapo hapa pia. Nao huuliza kama walivyouliza watumishi katika mfano wa mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, limepata wapi basi magugu? SDA ndio tuliyoiamini, imepata wapi basi magugu? Lakini hatuna haja ya kukatishwa tamaa kwa namna hiyo, kwa kuwa Bwana hajaturuhusu kufikia hitimisho la kwamba kanisa ni kamilifu, na hata bidii zetu zote hazitafanikiwa katika kulifanya kanisa katika vita liwe safi kama kanisa katika ushindi. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 47 ya mwaka 1893, Last Day Events, ukurasa wa 61 aya ya 3. Kuna utofauti mkubwa sana baina ya kanisa kutokuwa kamilifu na lenye dosari na kuwa katika ukengeufu wa omega ya mpinga Kristo. Ellen White alisema dhambi ya wazi, yani uovu, inapaswa kuondolewa ikiwa wakosaji watakataa kujirekebisha. Pia alisema haiwezekani kuungana na waovu na kubaki au kusalia kuwa ngano safi na iliyokomaa. Nisomee hiyo nukuu hapo ya mjumbe wa Mungu. Haiwezekani.
Haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na kisha ubaki safi. Hiyo inapatikana katika Wakorintho wa pili 6:14 hadi 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi lote la mbinguni wangemtamka mwanadamu ajue kuwa kama akiungana na waasi atakuwa mwasi. Hiyo inapatikana katika Review and Herald ya Januari 2 ya mwaka 1900 ukurasa wa 137.
Miiba ni wale waumini wasio waaminifu. Hiyo inapatikana katika Christ's Object Lessons ukurasa wa 70 hadi wa 72. Miiba huisonga na kuiua ngano. Kama malingi leaders, viongozi ndio waasi, hata ukakaa humu ndani watakuua tu. Miiba ni wale wanaotenda dhambi za wazi. Dhambi za nini? Anaiba, anahamishiwa kwingine. Anazini, anahamishiwa kwingine. Hizo ni dhambi za wazi ambazo kanisa halikutakiwa kuzichekea. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba miiba ilichipuka, yaani miiba ilifanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Angalia Luka 8:14. Katika njia ile ile shauku za kidunia huzuia matunda ya Roho yanayopatikana katika Wagalatia 5:22 na 23 yasikomae. Dini inashushwa kwenye nafasi ndogo ya kuwa shauku moja tu kati ya nyingi. Kwa kukosa kupaliliwa hunyauka na hatimaye kufa. Kila ambacho wasikilizaji wa udongo wenye miiba wanakosa ni badiliko la kiroho. Christ's Object Lessons ukurasa wa 50. Kwao kuhesabiwa haki ni jumla na kiini cha dini, na wanashindwa kutambua kuwa maisha ya Kikristo hujumuisha hasa tendo linalojulikana kama utakaso, yani tendo ambalo kwalo silika za uovu na mielekeo huchukuliwa na kielelezo cha uzima safi cha Yesu Kristo. SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa 405. Ngano inaweza kukomaa katikati ya magugu, yaani waumini wasio waaminifu ambao nia zao zinapaswa kuhukumiwa ili kuwaondoa. Lakini ngano haiwezi kukomaa katikati ya miiba au mambigiri, maviongozi ambayo ni maovu, wale ambao ni waasi wanaotenda dhambi za wazi, kwa sababu wao wanaisonga na kuiua ngano. Hii ndiyo sababu wana matengenezo wa kweli wamejitenga na makanisa yaliyoasi na kutenda dhambi ya wazi wazi kizazi baada ya kizazi. Hiyo inapatikana katika The Desire of Ages ukurasa 232. Katika ukurasa huo zingatia kwamba sababu pekee ya kujitenga kwa wana matengenezo wa kweli iliyotolewa ni kwamba viongozi wa kanisa hawawezi kuivumilia nuru au ukweli. Yaani kiongozi wa kanisa ndiye amesimama pale na ndiyo ring leader, ana vimada, ana illegitimate sons and daughters, ana mabinti, yani watoto wa kuzalia nje, au ni mwizi wa pesa, alafu ameshikilia ukanda, ameshikilia usukani. Hilo kanisa kama unaweza nenda kamfute ushirika. Kama huwezi kumfuta ushirika, lihame, ulifute katika kichwa chako kwamba hili limekuwa sinagogi la shetani. Kanisa katika ushindi itakuwa aminifu na kuwa kama Kristo. Kanisa katika ushindi au the Church Triumphant, kazi inakaribia kufungwa hivi karibuni. Wale washiriki wa kanisa katika vita waliothibitika kuwa waaminifu, hao ndio watakaojiunga na kanisa katika ushindi. Evangelism ukurasa 707 ya mwaka 1892, Last Day Events ukurasa wa 62 aya ya kwanza. Daima kuna mwakilishi duniani wa kanisa la mbinguni au the Church Triumphant, nao wanaitwa wana matengenezo wa kweli, kizazi baada ya kizazi. Desire of Ages ukurasa 232. Ndio anasema mjumbe wa Mungu kwamba washiriki wa kanisa katika ushindi, kanisa la mbinguni, wataruhusiwa kuwakaribia washiriki wa kanisa katika vita ili kuwasaidia katika kuhitaji kwao. Ellen G. White, The Southern Watchman, Septemba 8, 1903. Wana matengenezo wa kweli ni washiriki walioorodheshwa au walioandikwa katika kanisa la mbinguni, ambapo kwa sasa wanaingia kwa imani. Ile Writings ukurasa 451 hadi 455. Na hapa mjumbe wa Mungu anaweza sifa za wana matengenezo wa kweli kwamba hapa zinatolewa sifa za wale watakaokuwa wana matengenezo ambao watabeba bango la ujumbe wa malaika watatu, wale ambao wanatoa kiapo wenyewe kuwa watunza amri za Mungu na ambao wanamheshimu Mungu na kwa bidii wanajishughulisha mbele za mambo ya ulimwengu wote katika kujenga mahali palipobomoka. Ni nani ambaye anawaita wajenzi wa mahali palipobomoka, warejeshaji wa njia za kukaa ndani yake? Ni Mungu. Majina yao yameorodheshwa au yameandikwa katika Waebrania 12, 22 na 23, yani mbinguni, kama wana matengenezo, warejeshaji, kama wanaoinua misingi ya vizazi vingi. SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 1151, Review and Herald Oktoba 13, 1891. Pia angalia The Desire of Ages ukurasa 232. Walter Veith anasema hakuna aliye bora kuliko mwingine yeyote. Je, ni kweli kulingana na kauli ya hapo juu na washiriki wa kanisa katika ushindi watakaoruhusiwa kuwakaribia washiriki wa kanisa katika vita ili kuwasaidia katika kuhitaji kwao? Daima duniani kuna kanisa katika ushindi ambao ni aminifu. Je, kwa neema ya Mungu si bora kuliko mtu mwingine yeyote? Wewe kama umeshindwa au umeahirisha safari ya kwenda mbinguni kama Walter Veith, usiropokeropoke eti wao sio bora. Kuna watu wameutafuta utakatifu hapa duniani na tayari wameshaufikia kama Enoki, wanangoja kubadilishwa, na ndio hao watakatifu 144,000, the Church Triumphant, kanisa katika ushindi. Alafu wewe amekushinda kwa sababu unaipenda dunia, unasema wale sio bora kuliko wengine.
Soma kuhusu wana matengenezo wa kweli kizazi baada ya kizazi katika The Desire of Ages kurasa 232, na watu waaminifu katika kila zama wanaoliunda kanisa, Acts of the Apostles ukurasa wa 11 na wa 12. Nisome hiyo nukuu kutoka katika Fundamentals of Christian Education ukurasa wa 179 ya mwaka 1891. Vile vile inapatikana katika Last Day Events ukurasa wa 62 aya ya pili. Nisome hiyo nukuu.
Maisha ya Kristo yalikuwa maisha yenye ujumbe mtakatifu wa upendo wa Mungu, na alitamani sana kuwapa wengine upendo huu kwa wingi. Huruma iling'aa kutoka usoni mwake, na mwenendo wake ulidhihirishwa na neema, unyenyekevu, ukweli pamoja na upendo. Kila mshiriki wake wa kanisa katika vita ni lazima adhihirishe sifa kama zake ikiwa atahitaji kujiunga na kanisa katika ushindi.
Asante. Unaanza na kanisa katika nini? Kanisa katika vita, the church militant. Ukisha kuwa mwaminifu ndio unaweza ukaitwa ukaingia katika kanisa linaloitwa the church triumphant. Anasema wabeba nuru wa zamani walijua nini maana ya kung'ang'ana na Mungu kupitia maombi, na walifurahia kumwagwa kwa Roho wake. Lakini hawa wanapita kutoka hatua ya utendaji. Vipi kuhusu wale wanaokuja kujaza nafasi zao? Hivi inakuwaje kwa kizazi kinachofuata? Je, wameongoka kwa Mungu? Je, tupo macho kwa kazi inayoendelea katika patakatifu pa mbinguni, au tunangojea nguvu fulani ya kulazimisha kuja juu ya kanisa kabla hatujaamka? Je, tunatumaini kuona kanisa zima likihuishwa tena? Kamwe wakati kama huo hautapata kuwepo. Selected Messages Volume 1 kurasa 122 aya kwanza. Unachotakiwa ni kufanya nini? Kazi. Lakini ukitegemea eti kanisa lote lihuishwe, wewe kama umepata Roho Mtakatifu, amka ufanye nini? Kazi. Tuangalie hapa hitimisho kutokana mahubiri haya yote 12 ambayo tumeyatoa. Asema namba 1, Walter Veith anazungumza dhidi ya kuipuuza roho ya unabii na kuhafifisha mambo kuwa sawa na fikra za karne ya 19. Lakini anaepuka daima matumizi ya kivuli kibainishi cha The Great Controversy kurasa wa 25 cha Ezekiel 9 na Testimony Volume 5, Testimony for the Church Volume 5 kurasa 211. Yaani uainishaji katika kupendelea uainishaji wa awali kabla ya Kristo wenye namna ya kijezuiti wa yaliyotokea. Yaani wanakuambia kwamba haya yalishatokea. Yaani wanachotaka kutuaminisha ni kwamba hakuna tena kupatilizwa, wakati anasema hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu, katika kanisa lile ambalo lilikuwa limeitwa. Yeye anatuambia hayo yalitokea karne ya kwanza. Maana yake kipindi chetu tusiwe na hofu. Huo ni usanii wa nini? Wa kijezuiti. Namba 2, uainishaji wa sasa hivi katika Biblia ni juu ya kivuli kifanani cha huduma na mfano wa Yesu Kristo pamoja na wafuasi wake ambao ni waaminifu. Wale wote wanaokataa mfano huo kwa nia isiyo ya imani na upendo kwa Kristo watapata utimilizo mwingine halisi wa Ezekieli sura ya 9. Tatu, sura ya kwanza ya Pambano Kuu ni uainishaji au kivuli kibainishi ukurasa wa 25. Veith na Andrew Henriques na kila mchungaji wa kweli wa SDA anapaswa kuwa anafundisha. Matumizi ya uainishaji wa kijezuiti wa yaliyotokea, yani preterist, karne ya kwanza wa uzoefu wa kale wa Waibrania haulingani na wakati na mahali pa Israeli ya Mungu ya sasa na muda wao wa rehema, kwa sababu wana mfano unaoendana na Wayahudi. Hawajapewa muda wa rehema unaofanana. Kwa hiyo uainishaji wake wa kale hautimii kikamilifu kama uainishaji wa Yesu na wafuasi wake ulioanzia mwaka wa 27 BK na kuishia mwaka wa 70 BK kwa maangamizi ya watu wake waliochaguliwa mwanzoni wana masalio. Nne, Walter Veith anarejelea mchakato mpya kama bi harusi wa Kristo katika kila kizazi kinachofuata kulingana na Desire of Ages kurasa 232. Yaani analiona kanisa la SDA lote ni bi harusi. Wawangaji na waizi na wazinzi wote wako humo, anasema bi harusi. Bi harusi ni mtu special aliyeachana na dhambi.
Lakini hawa Walter Veith anawarejelea kama kondoo wanaolia na kuambia watu wasiwasikilize kondoo wanaolia, eti hawa wanawatengeneza, hata acha kuwasikiliza. Unaona, popular preachers, wahubiri nini mashuhuri, yani they preach popular truth, ukweli ambao unakubalika na wengi. As such they are unpopular in heaven. Kwa hali hiyo hawa sio wahubiri mashuhuri wa mbinguni. Mhubiri mashuhuri wa mbinguni anayetakiwa, you have to preach the unpopular truth, ukweli ambao haufanya nini, haukubaliki, ili utwangwe mawe, na ndio Kristo alivyokuwa. Namba 4, tunapaswa kutenda ukweli mara tu tunapoujifunza. Vinginevyo, Ellen White anasema hatutapokea nuru ya ziada. Pende kuhitimisha somo langu. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa kweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi yake ya Mungu, kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wa ukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za malaika za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu vyenye vichwa tofauti. Kwa mfano, Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato kurasa 400 kinaelezea omega ya uasi imetokeaje kulingana na utabiri wa Ellen G. White. Na hiki kitabu ni shilingi 16,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu ni shilingi 8,000. Kinaelezea juu ya uungu na kafara ya Kristo huko mbinguni na duniani. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Kitabu hiki ni shilingi 6,000. Kinafafanua juu ya ecclesiology, kanisa ni nini? Ni hayo majengo na kupeana ufahari kama hawa wanaombeba papa au ni unyenyekevu? Haya, Machukizo ya Omega, kitabu cha kurasa 600 kinaelezea historia ya kanisa tangu mwaka 1844 mpaka sasa hivi, hatua kwa hatua, na jinsi kanisa ambavyo liliendelea kujitenga kutoka kwenye ukweli na wajibu wako kama mtengenezaji. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista wa Sabato, kila kitu kimeelezwa hapa, na kuna vitabu vingine viwili navyo vinatoka, nadhani mwezi huu wa 10, hata ukichelewa wa 11 vitakuwa vimetoka. Kinaitwa Juu ya Mwamba Huu, Kufunguka kwa Kanisa la Kristo, nacho kitakuwa shilingi 6,000. Kingine ni Na Iwe Nuru, Historia ya Biblia ya Kutengana, Nacho kitakueleza tangu mwanzo Mungu alipotenga giza na nuru, kwamba nuru na giza siku zote haviwezi kuchangamana, lazima viachane. Nacho kinauzwa shilingi 6,000. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate nini? Shauri. Pia angalia tovuti yetu, nadhani imekuja tu jana, muda sio mrefu itakuwa tayari. Hata hii logo yetu tunabadilishwa, inatengenezwa vizuri zaidi. Angalia, utaangalia www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Kwa lugha nyingine, napumzika kidogo, lakini naanza kutembelea makundi yote ambayo wamebatizwa, na nafanya hivyo ili kuleta roho ya uamsho, maana ukiacha kuwatembelea, ukija kurudi baada ya miaka 2 unakuta wengine walishabadilika. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Usije ukasahau, kumbuka, leta zaka ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Ghala ni wapi? Ghala ni unapofundishwa ukweli wa leo. Na hapa kama nimeanza, muda unajua utaruhusu, kuna masomo takribani kati ya 80 hadi 140 juu ya Agano la Milele, ambalo kama utayasikiliza kwa makini utaona kwamba njia ya kwenda mbinguni inakuwa rahisi kwako na wala hufanyi kama mtu wa kubahatisha. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi mpaka kesho. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Baba, tunakuomba na tunakusihi utusamehe maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na kisha utupatie Roho wako Mtakatifu. Vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Yaani wote wanaotuona watuone kama Henoki walivyomwona watu wa kizazi chake, kwamba tunangojea tu kubadilishwa bila kuonja mauti. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.